Tumshangilie Mungu sasa. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Tuketi pale tulipo. Somo la leo ni la kipekee sana. Somo letu la leo, tambua vipimo vinne vya nguvu za Roho vinavyotenda kazi ndani yako. Tambua vipimo vinne vya nguvu za Roho vinavyotenda kazi ndani yako. Somo letu la leo, tambua vipimo vinne vya nguvu za Roho vinavyotenda kazi ndani yako. Tunahitaji sana kuwa na ufahamu wa kutosha. Majira tuliyonayo ni wakati wa hatari sana. Nilikuwa nafuatilia baadhi ya nyimbo katika mitandao siku hizi tulizo nazo. Kama huna Roho Mtakatifu, basi utaimba nyimbo za shetani pasipo kupenda. Kuna manyimbo ambayo yamewekwa kwenye mitandao, wanaabudu, wanasifu, wanatia moyo bila kuwa na Roho Mtakatifu. Basi utachukuliwa ukifikiri ni Roho Mtakatifu, ni wimbo wa kiroho na ukaabudu pamoja nao, lakini kumbe pole pole unachotwa, unamwabudu shetani pasipo kujua. Kwa sababu hiyo, asiye na Roho, majira tuliyonayo, asiye na Roho, wakati huu ni wakati wa hatari. Watu wengi wataporomoka katika imani, sio kwa sababu gani? Kwa sababu tu ya kutokuwa na Roho Mtakatifu. Sasa Mungu kwa kutupenda ametuletea somo muhimu sana. Tambua vipimo vinne vya nguvu za Roho, manake za Roho Mtakatifu, vinavyotenda kazi ndani yako. Kama ni Mkristo, kama umeokoka, kama unatamani kuingia mbinguni, somo hili litakutoa mahali gizani na kukupeleka nuruni. Jambo la kufahamu katika Warumi mlango wa 8 mstari ule wa 9, Biblia inazungumza hivi. Warumi 8 mstari ule wa 9, lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamuufuati mwili, bali mwaifuata Roho. Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo sio wake. Kama huna Roho wa Kristo, hutaweza kufahamu hii ni IA, Artificial Intelligence, au ni akili bandia, huwezi kufahamu. Wapendwa, majira haya kuna wahubiri wengi wanahubiri mitandaoni, wengi ni AI. Utafikiri ni mhubiri yule unayemfahamu. Wana uwezo wa kuchukua picha ya mhubiri mkubwa alafu wakahubiri, lakini sio yule anayehubiri, ni artificial, ni artificial, ni artificial. Sasa unatakiwa uwe na Roho wa Mungu. Somo la leo litakupa kufahamu namna gani uwe na Roho, kwa kiasi gani, kwa ukubwa kiasi gani. Naomba unapoanza kusikiliza somo muhimu kama hili, fahamu kabisa mpendwa, Yesu alisema siku za mwisho ni nyakati za hatari. Wengi watajitenga na imani wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya kishetani. Usifikiri shetani atakuja kirahisi tu ajionyeshe kama shetani. Atakuja kwa mafumbo, atakuja kwa mafumbo, atakuja kwa mbinu ili akuteke. Mungu akubariki. Share na kumwingine, mwambie twende tusikilize somo la muhimu sana leo. Tambua vipimo vinne vya nguvu za Roho vinavyotenda kazi ndani yako. Kabla ya kuendelea mbele, mapema sana nataka kila mtu anayesikiliza mahubiri ya leo aweze kumfahamu Roho, aweze kumfahamu Roho.
Kila mmoja umfahamu. Hivi Roho, tunaposema Roho wa Mungu, Roho Mtakatifu, ukiona mahali pameandikwa ara kubwa, anazungumziwa Roho Mtakatifu. Roho wa Bwana anaitwa, Roho wa Mungu anaitwa, Mungu Roho Mtakatifu. Ninapozungumza habari za Roho Mtakatifu, nazungumza nafsi ya tatu ya Mungu. Mungu Baba yuko mbinguni, mwanawe Yesu Kristo yuko mbinguni, tuliye naye sasa anayefanya kazi kwa nguvu zote ndani yetu anaitwa Roho Mtakatifu. Huyo ndiye ameachiwa kazi. Yesu akasema, Baba, naja kwako sasa, uwalinde hawa walioko ulimwenguni. Alipokuwa naenda mbinguni, Yesu alisema anaenda kumwomba Baba amlete kwetu Roho Mtakatifu atakayetufundisha yote, atakayeuhakikishia ulimwengu kwa habari ya dhambi na hukumu, anayehakikisha ndani ya moyo wa mtu kwa habari ya jehanamu na kwa habari ya mbinguni ni Roho Mtakatifu. Twende kwa mapana zaidi. Tukimfahamu Roho Mtakatifu, tutampenda, tutamtumia kikamilifu, na yeye atatumika pamoja nasi na atatujibu mahitaji yetu, kwa sababu tumefundishwa, kwa sababu tunamfahamu. Neno la Mungu linasema mwapotea kwa sababu hamjafahamu uwezo wa neno la Mungu. Unaweza kuwa na kila kitu mkononi mwako, ndani yako, kwa sababu hujafundishwa, huwezi kuvitumia vitu ulivyo navyo ndani yako. Leo tumwangalie Roho Mtakatifu kwa maeneo kama sita hivi kwa haraka. Kwa haraka. Roho Mtakatifu ni kitu gani? Tega sikio lako. Namba 1, Biblia inasema kwamba Roho Mtakatifu ni pumzi ya Mungu. Mwanzo mlango wa 2 mstari wa 7. Roho Mtakatifu ni pumzi ya Mungu. Mwanzo mlango wa 2 mstari ule wa 7. Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Timotheo wa pili mlango wa 3 mstari wa 16 mpaka 17, Biblia inasema kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho. Kila neno lenye pumzi ya Mungu, pumzi ya Mungu ni uhai wa Mungu. Pumzi ya Mungu ni Mungu anapitia neno lake, anapitia Roho wake Mtakatifu, ndiye anayekuja ndani yetu. Kwa hiyo nini tunajifunza leo? Tunajifunza Roho Mtakatifu na kazi zake. Tunamwangalia sasa Roho Mtakatifu ni nani? Yesu alipoenda mbinguni alisema, kazi ninazozifanya ninafanya kazi za Baba yangu aliyenipeleka. So na huyo Roho atakayekuja kwenu atatoa katika yaliyo ya Baba yangu. Nini naongea hapa? Nasema hivi, ndani ya moyo wangu na ndani ya moyo wako sisi, yuko Mungu Baba, yuko Mungu Mwana, yuko Roho Mtakatifu, lakini mtendaji aliyeachiwa kufanya hizi kazi zote anaitwa ni Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu jaribu kufikiri mambo haya. Hebu jaribu kukua kiroho. Usiwe mtoto mchanga miaka yote. Hebu jaribu kukua. Unafahamu katika wokovu huwa tunapanda madaraja. Unatoka daraja la kwanza au ngazi ya kwanza, unaenda ngazi ya pili, iko ngazi ya tatu, iko ngazi ya nne, iko ngazi ya tano, iko ngazi ya sita, iko ngazi top kabisa, ngazi ya saba. Kubali kufundishwa leo kwamba Yesu alikufa msalabani. Yesu alipokufa msalabani, Biblia inasema Aliyemfufua Yesu ni Roho Mtakatifu. Warumi mlango ule wa 8 na mstari ule, angalia mstari wa 11. Neno la Mungu linatuambia hivi, Warumi mlango wa 8 mstari wa 11. Lakini ikiwa Roho wake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Kristo Yesu, anarudia, katika wafu, ataihuisha miili yenu iliyo katika hali ya kufa kwa Roho wake anayekaa ndani yenu. Hebu sikiliza, aliyemfufua Yesu atafufua miili yetu, atafufua roho zetu. Roho huyo aliyekaa ndani yetu anaongea nini hapa Mtume Paulo? Maana yake ni hii hapa. Wapendwa, tuna miujiza yote tunayo, iko ndani ya midomo yetu, iko ndani ya midomo yetu, iko ndani ya midomo yetu na ndani ya mioyo yetu. Anasema lile neno la imani tulihubirilo. Ukisoma katika Warumi mlango ule wa 10 mstari wa 9 na kuendelea, kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Kwa maana moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa mtu hukiri hata kupata wokovu. Hebu nipe sikio kidogo, hebu naomba tukue rohoni kidogo, hebu tukue rohoni kidogo. Ni hivi wapendwa, Mungu, Yesu, Roho Mtakatifu wako ndani yetu, ni hekalu lao. Wewe na mimi ni hekalu la Mungu, ni hekalu la Roho Mtakatifu. Kwa sababu hiyo, baba yetu Ibrahim katika Mwanzo 12 mstari wa 2 na wa 3, Mungu alimwambia nitakubariki ili nawe uwe baraka kwa wengine. Atakayekulani nitamlani, atakayekubariki nitambariki. Baraka za Ibrahim zilienda kwa Wayahudi wa Israeli, na zile baraka baada ya Yesu kufa na kufufuka, katika Roho wake Mtakatifu tunapokea zile baraka kutoka kwa Ibrahim, zimekuja kwa Yesu Kristo, ziko kwa kupitia Roho Mtakatifu. Hizo baraka tunazo, ziko ndani ya mioyo yetu. Baraka unazo wewe. Sema amina, sema amina. Shida yangu na shida yako ni hii hapa. Hatujajua Mungu ni wa utaratibu, anafanya mambo yake kwa utaratibu. Rais hawezi kuja kukufanyia wewe akaja nyumbani kwako kwa sababu umemuomba, basi anakuja kufanyie mambo nyumbani kwako, au makamu wa rais au waziri mkuu. Anamtuma mtendaji wake, anamtuma mtendaji. Rais anaamuru tu kutoka pale Ikulu, mfanyieni hivi, huyu mtu ana mahitaji yake, haji yeye. Ndivyo alivyo Mungu, ndivyo alivyo Yesu. Sema amina, sema amina. Wangapi tunaenda pamoja polepole? Mungu yuko mbinguni, Yesu yuko mbinguni, Roho Mtakatifu tuko naye hapa. Tukiwa na Roho Mtakatifu maanake tuko na Mungu. Tukiwa na Roho Mtakatifu maanake tuko na Yesu. Pazia la kututenganisha sisi na Mungu lilishavunjwa. Kwa hiyo Roho anatoa mambo nyumbani kwa Mungu, anayaleta ndani ya moyo wako. Maana yake nini? Miujiza yote unayoitafuta, shida zetu zote ziko ndani ya mioyo yetu. Kupitia Roho Mtakatifu ndiye ameziatamia, ndiye amezibeba. Anasubiri uagize, umwambie Roho Mtakatifu, Mungu ameachilia vyote kupitia mwanae. Mwanae alisema, nimekabidhiwa vitu vyote mbinguni na duniani na kuzimu. Manake hakuna kuzimu inayoweza kuzuia baraka zako katika jina la Yesu. Kwa hiyo hapa tunapokosea ni pahali ambapo tunapiga kelele, tunajitahidi sana Kumwambia Mungu, nataka miujiza yangu. Yesu, nataka miujiza yangu. Unafanya vizuri kumwomba Mungu, unafanya vizuri kumwomba Yesu, unafanya vizuri, lakini ameachilia vyote kupitia Roho Mtakatifu. Viko ndani ya mdomo wako, viko ndani ya moyo wako. We sema neno tu, we kazana naye huyo Roho Mtakatifu, we mwambie tu Roho Mtakatifu, mbingu ziliachilia baraka zangu, mbingu ziliachilia mtoto wangu, mbingu ziliachilia ndoa yangu, mbingu ziliachilia mtaji wangu, mbingu ziliachilia afya yangu. Roho Mtakatifu, mtendaji mkuu, naomba dhihirisha sasa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ukisoma kitabu cha Mwanzo mlango ule wa kwanza mstari ule wa kwanza, hapo mwanzo Mungu alipoziumba mbingu na nchi, kulikuwa ukiwa, utupu na giza lilikuwa juu ya uso wa maji. Hebu mtu anielewe hapa, hebu mtu anisikilize hapa. Hapo mwanzo Mungu alipoziumba mbingu na nchi, kulikuwa ukiwa, kulikuwa na utupu, kulikuwa na giza juu ya uso wa vilindi vya maji. Hakuna chochote kilichofanyika. Hebu sema hivi, hakuna chochote kilichofanyika. Sema tena, hakuna chochote kilichofanyika. Biblia inasema Roho wa Bwana akatulia juu ya uso wa maji. Ndipo sasa Mungu akasema liwe anga, likawa anga, ziwe mbingu, zikawa mbingu, liwe jua, likawa jua, uwe mwezi, likawa mwezi. Mungu anaumba, ye Roho Mtakatifu kazi yake ni kutenda kitu kitokee katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Huo ndio utendaji kazi wa Mungu. Haji mwenyewe kufanya, anayefanya ni Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni pumzi ya Mungu. Roho Mtakatifu ndiye anayeleta uhai. Maanake uhai ulio nao, uhai nilio nao, oh, Roho Mtakatifu ameuatamia, ameukumbatia katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Namba mbili, tuangalie Roho Mtakatifu ni sauti ya Mungu, ni sauti ya Mungu. Roho Mtakatifu ni sauti ya Mungu. Natamani kama mimi ningeingia ndani ya moyo wako alafu nielewe kama ninavyoelewa. Roho Mtakatifu ni sauti ya Mungu. Ningesema huyu mjumbe wa rais ni sauti ya rais. Hii hapa inasema nawe unataka nini? Rais akufanyie nini? Unaona, Roho Mtakatifu ni sauti ya Mungu. Hebu nakumbuka siku ile Yohana alipokuwa anabatiza katika mto Yordani, wakaja watu kubatizwa, akawaambia, enyi kizazi cha nyoka, ni nani aliyewaroga ninyi kuikimbia hukumu? Ghafla akasema, tazama mwana wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu, anakuja sasa ili abatizwe. Yohana akaogopa, akataka akatae kumbatiza. Yesu akamwambia, kubali hivi sasa, kwa sababu ndivyo tupasavyo kutimiza haki zote. Neno la Mungu linasema Yohana akakubali, akambatiza Yesu ndani ya maji tele. Alipoinuka ndani ya maji tele, huwa akashuka mweupe kutoka mbinguni, mfano wa njiwa, akaja begani kwa Yesu. Biblia inasema kwamba sauti ikasikika, huyu ndiye mwanangu mpendwa ninayependezwa naye. Roho Mtakatifu ni sauti ya Mungu. Sema amina, sema amina, sema amina, sema amina. Unakumbuka siku moja Musa alikuwa akichunga kondoo wa mkwewe Yethro jangwani. Baada ya kumkimbia Farao, Musa akawa yuko peke yake porini anachunga kondoo. Ghafla akatazama namna hii, Musa akaona kijiti kinawaka moto lakini hakiteketei. Hatimaye Musa akasogelea kile kijiti, halafu akalipokiangalia kijiti kinawaka moto lakini hakiteketei, akasema ni jambo gani hili? Kumbuka Musa alikuwa na mamlaka ya kifarao, Alikuwa bado ana mamlaka aliyotoka nayo kwa Farao, alikuwa na nguvu za giza alizotoka nazo kwa Farao. Alisogea aangalie kwa nguvu alizokuwa nazo. Sauti, hebu tuseme sauti ikatoka ikasema, Musa, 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 mahali usimamapo ni mahali patakatifu. Ile ni sauti ya Roho Mtakatifu. Ikamwambia, vua viatu vyako, vua mamlaka uliyotoka nayo kwa Farao. Mahali usimamapo ni mahali amesimama Mungu, ni mahali amesimama Roho wake Mtakatifu. Nimetumwa Musa, nilete maneno kwako. Oh Musa, Mungu amesikia kilio cha Waisraeli wanalia kule Misri. Amenituma uende ukawatoe wale watu kule, ukawaokoe na ile mizigo mizito wanayoibeba. Hapa ndipo historia ilipoanzia ya Musa kutoka na kwenda kuwatoa wa Misri katika nchi ile ya Misri wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe. Sasa hebu angalia, nafikiri masikio yako yanasikia, moyo wako unaanza kupata kitu. Ulimchukulia Roho Mtakatifu kama kitu kidogo. Mimi wakati naanza kumtumikia Mungu nilikuwa bado sijafahamu. Nilifikiri Roho Mtakatifu ni msaidizi wangu, maana yake ni kama vile mfanyakazi wangu. Yaani nilimchukulia Roho Mtakatifu kwamba yani mimi nina kitu kizuri zaidi, yeye ndo ananisaidia. Sikuwa naelewa kama wengi tusivyoelewa. Wengi hawaelewi Roho Mtakatifu ni Mungu, ni nafsi ya tatu ya Mungu, ni pumzi ya Mungu, ni sauti ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe. Tatu, Roho Mtakatifu ni nguvu za Mungu. Biblia inasema katika Kutoka 14 mstari wa 21, Musa alipoipiga bahari namna hii kwa fimbo yake, ukatokea upepo wa nguvu. Biblia inasema Bwana akatuma upepo wa nguvu ukaigawa ile bahari ya Shamu. Yule alikuwa ni Roho Mtakatifu, nguvu za Mungu. Manake tunaposema nguvu za Mungu unasema Roho Mtakatifu. Sema amina, sema amina. Nguvu hizo hizo ndizo nguvu ambazo katika Matendo ya Mitume mlango wa 2 mstari wa 2, mitume walipokuwa wakiomba wale 120, kukawatokea upepo wa nguvu ukienda kwa kasi ukaijaza nyumba, watu wote wakaanza kuongea kwa lugha mbalimbali. Ile nguvu inayozungumzwa hapo, huyo ni Roho Mtakatifu. Sema amina, sema amina. Hebu angalia tulivyomchukulia tofauti Roho Mtakatifu. Tumefikiri Roho Mtakatifu ni msaidizi dhaifu. Sio msaidizi dhaifu. Roho Mtakatifu ni nguvu ya Mungu. Sema amina, sema amina. Mshike mkono jirani yako, mwambie yanakuelea maneno haya. Yanakuelea maneno, mwangalie mwingine mwambie yanakuelea maneno haya. Namba nne, Roho Mtakatifu ndiye mtendaji kazi zote za Mungu. Watu wengi tunafahamu kuna karama 9 za Roho. Ziko karama 9 za Roho. Kuna karama ya neno la hekima. Karama neno la hekima ni karama ni Roho Mtakatifu huyo huyo ndani yetu sisi wa Kristo. Roho Mtakatifu anakupa hekima, inaitwa karama ya neno la hekima. Unaweza kufahamu mambo yajayo, Yesu anarudi. Unaweza kufahamu kuna tukio linaenda kutokea kwa watoto wako, kwa mume wako, kuna ajali inaenda kupatikana katika taifa hili, kuna mtu anaenda kufa katika nchi hii kwa kutumia karama ya neno la hekima. Hiyo nayo ni Roho Mtakatifu mwenyewe anatoa. Sema amina. Sema amina, sema amina. Wangapi wananielewa? Wangapi wananisikiliza? Unaona sasa, kumbe matendo yote yanayofanya kazi ndani yetu, Roho ndiye karama ya neno la hekima, na huyo mwenyewe ndiye karama ya neno la maarifa. Karama neno la maarifa ni karama gani? Oh, unayaona mambo yaliyotangulia, ilikuwaje, ilifanyikaje, ni kwa nini haya mambo yalitokea hivi na vile. Hii inaitwa ni karama ya neno la maarifa. Hiyo nayo ni kazi ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anaingia ndani ya mtu wakati unahubiri, uko mbele za Bwana kwenye mkutano, Au unaongea na watu neno la Mungu, unashangaa ghafla Roho Mtakatifu anafunua siri kupitia vinywa vyako, anazungumza habari za mtu uliye naye hapa, lakini habari zilizopita unasema ndio, kuna mtu hapa alifanya hivi, alifanya hivi, alifanya hivi, na leo Mungu yuko tayari kumponya. Watu wanasema huyu mhubiri ni kiboko kweli, yaani anajua mambo yaliyopita. Sio mhubiri kiboko, mimi ni mhubiri sina chochote, wala mhubiri yoyote duniani kokote hana chochote. Hiyo ni kazi ya Roho Mtakatifu. Sema amina. Roho Mtakatifu, unapokuwa unafanya kazi ya Mungu kama hivi nilivyo, niko active, niko kwenye kazi yake, niko na yeye, yeye ndo bosi wangu. Sasa ana uwezo wa kumhudumia yeyote amtakaye katika ibada, kama anavyokuhudumia wewe pale ulipo, ya kwamba ulikuwa ujui kwa nini unafahamu mambo ya wakati uliopita, kumbe ni Roho Mtakatifu ndani yako ndiye anayekuelewesha, anafanya mambo hayo. Oh, inaitwa karama ya neno, la maarifa. Roho Mtakatifu anatupa sisi tena waumini wa Kristo, anatupa karama ya kupambanua roho. Ni karama ambayo ni ya kipekee sana. Anaweza kuja mtu hapa ana tatizo fulani, anaumwa kichwa, unashangaa wewe kichwa kinaanza kubangua kwanza. Ni Roho Mtakatifu anapambanua roho. Kuna mtu anaumwa hapa, kipanda uso mkono wa kushoto, hebu muombee. Kwa hiyo wewe unapata maelekezo kabla, alafu unamuombea yule mtu, unashangaa anapona, au unashangaa kiuno kinauma. Jumapili kadhaa iliyopita wakati nahubiri hapa nilisema kuna mtu kiuno kinamsumbua. Nilianza kusikia mimi kwanza Roho Mtakatifu akinielewesha. Unaona, hizo zote ni kazi za Roho Mtakatifu. Yesu alikwisha kumaliza kazi pale Kalvari, yuko mbinguni anatuombea kwa Mungu. Waumini wa Kristo tujue amalile mbombo alikwisha kumaliza kazi, ameketi na Baba mbinguni. Kazi yake ni kukuombea, anatuombea tujue siri hizi kwamba yeye ameketi na Mungu mbinguni, anakuombea ujue Roho Mtakatifu uko pamoja na yeye, anatembea pamoja na wewe, anafanya kazi pamoja na wewe, anakulinda pamoja na wewe, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nifupishe kwa kusema kuna karama mbalimbali tunazozifahamu. Kuna karama ya imani. Karama ya imani ni kazi ya Roho Mtakatifu. Unapoona mhubiri, mwinjilisti, pengine mhubiri yoyote anahubiri namna hii, alafu anasema sasa ni wakati wa maombezi, nataka tuombee watu hapa. Anaanza kuomba. Anapoanza kuomba anataja matatizo, watu wanaanza kufunguliwa, wanakuja kushuhudia, mimi kichwa kilikuwa kinauma, mimi mgongo ulikuwa unauma, mimi masikio yalikuwa yameziba, sasa nasikia. Anayetenda kazi, anayejaza imani ndani ya Mkristo anayesikiliza na ndani ya mhubiri anayehubiri, anayejaza imani ni Roho Mtakatifu. Sema amina, sema amina, sema amina. Tunaona uwezo wa Roho Mtakatifu, tunaona wajibu wa Roho Mtakatifu, tunaona kile alichokibeba Roho Mtakatifu. Sasa katika Agano Jipya ziko karama 9. Kuna karama aina za lugha na tafsiri za lugha. Tafsiri za lugha zile za Ramayesa konamashe kasatamo. Sasa unashangaa mtu mwingine anasema, mchungaji, umesema jina la Bwana Yesu libarikiwe, kila anayemwamini ataokolewa. Mimi nimeongea sauti ya roho, sauti ya roho, lakini mwingine anatafsiri. Hiyo ni kazi ya Roho Mtakatifu. Lakini sio hilo tu, aina za lugha. Sasa mtu anaongea Kiingereza hapa, lakini wewe hujasoma lugha ya Kiingereza, na sio lazima usome lugha ya Kiingereza uijue. Ukienda Korea watu wengi, wengi sana wajui Kiingereza. Inahitajika tuwe na karama hiyo ya aina hizo za lugha. Ukiwa na karama za aina za lugha, wapendwa wangu, basi unashangaa ulimi umebadilika, unaanza kuongea Kikorea na Wakorea wanakuelewa. Hizi zote huzifanya Roho Mtakatifu. Sema amina, sema amina. Tumezungukwa na Roho Mtakatifu pande zote, lakini shetani kazi yake ni kutufanya tusiamini kwamba tumepewa zawadi kubwa. Anataka tufanye kwamba kila kitu kiko mbinguni, Kila kitu kiko na Yesu mbinguni. Wakati Yesu alikwisha kutuachilia vyote tunavyo hapa, ni wajibu wangu na ni wajibu wako kumuhimiza Roho Mtakatifu, kumtaka sana Roho Mtakatifu afanye. Sema amina, sema amina. Ndugu zangu, wote tunafahamu Mungu ana tabia zake. Mungu ana tabia zake. Yesu ana tabia zake. Sasa tabia za Mungu zote zinadhihirishwa ndani yake Roho Mtakatifu. Tabia za Yesu ziko 9, tabia za Mungu ziko 9, ndizo tunazoziita matunda 9 ya Roho. Wagalatia mlango wa 5 mstari wa 22. Mungu ni pendo, Yesu ni pendo, alimwaga damu yake kwa ajili yetu. Roho naye ana tunda la upendo, anatupenda wakati wote. Mungu ana furaha, Yesu ana furaha anapoona tunaokoka, anapoona tunamjia, tunakuja kujifunza maneno yake, anafurahi. Na Roho Mtakatifu yuko hivyo hivi, tunajifunza maneno yake, anafurahi sana. Tunapomwabudu anafurahi sana. Tunapoanza kumjua kama hivi tunapomjua, anafurahi sana. Hayo ni matunda ya Mungu, tumjue. Na zaidi ya kujulikana na yeye, Mungu ni mvumilivu, anatuvumilia. Yesu ni mvumilivu, anatuvumilia. Hayo ni matunda 9 ya Roho Mtakatifu. Anatuvumilia, yuko ndani yetu, anatuvumilia. Unaona kwamba uvumilivu wa Mungu ulipokuwa ukingoja wakati ule ndio unaotuvumilia leo. Haleti dhiki, haleti mateso, anatuvumilia ili watu watubu. Mungu ni mwema, Mungu ni mwenye fadhili, Mungu ni mwaminifu, Mungu ni wa upole, Mungu ni wa kiasi. Mungu, tabia zote za Mungu zimechukuliwa, ziko ndani ya Roho Mtakatifu. Sema amina. Wangapi ananielewa mpaka hapo? Nisonge mbele zaidi. Wangapi tuko pamoja mpaka hapo? Tusonge mbele zaidi. Unamchukulia Roho Mtakatifu kama kitu kidogo, unaacha kumtwika fadhaa zako zote, unaacha kumpa maisha yako yote, unaacha kumpa maisha yako yote. Wewe umekazana, Mungu fanya, Yesu fanya, shughulika na huyu uliye naye sasa hivi. Bwana Yesu asifiwe. Shughulika na huyu upo naye ndani yako sasa hivi. Wangapi tunaamini tuko na Roho ndani yetu? Wangapi tunaanza kuelewa tuko na Roho ndani yetu? Bwana asifiwe. Unajikuta una upendo tu, unawapenda watu tu kwa sababu Roho yuko ndani yako, ameliachia lile tunda linaleta upendo. Unajikuta unafadhili watu, ndio, kwa sababu Roho Mtakatifu yuko ndani yako, anafadhili. Unajikuta ni mtu mwema tu, ule wema umetokana na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. 6, Roho ndiye mamlaka ya Mungu ndani yetu. Asifiwe Kristo. Asifiwe Yesu. Wapendwa wangu, Yesu kazi aliyofanya pale msalabani ni kazi kubwa sana. Wapendwa wangu, alikabidhiwa mamlaka na Mungu. Yesu alikabidhiwa na mamlaka yote na Mungu. Mathayo 28:19, ukiangalia 18:19, Yesu alikabidhiwa mamlaka yote na Mungu, na mamlaka ile iko ndani ya Roho Mtakatifu. Sasa sikiliza wapendwa, Warumi 10 mstari wa 19, tazama nimewapa amri na mamlaka. Sasa angalia, leo hii mimi nikienda kumwombea mtu alafu mashetani yakimtoka, mapepo yakimtoka, sio mamlaka yangu mimi, ni mamlaka ya Roho Mtakatifu ndiyo inayofanya kazi kutoa yule pepo. Sema amina. Wangapi tuko pamoja wapendwa? Tumemwacha sana, tumemsahau sana Roho Mtakatifu, tumemnyima kazi, tumemlaza sana, tumemzima sana, tumemhuzunisha Roho Mtakatifu. Biblia inasema wala msimuhuzunishe Roho Mtakatifu wa Mungu. Waefeso 4:30, msimuhuzunishe yule Roho Mtakatifu wa Mungu. Lakini sio kumhuzunisha tu, wengine wamemzima Roho Mtakatifu. Kwa namna ipi? Kwa namna ya kuacha kumpa majukumu yake, kumuomba afanye. Tunaenda mbinguni, tunagonga mbinguni, E Mungu tunaomba, E Yesu tunaomba. Mungu anashangaa, Yesu anashangaa, anasema jamani, si niliwaambia vyote nimekabidhiwa na Baba? Na kama nimekabidhiwa vyote na Baba, viko ndani ya Roho Mtakatifu. Mwambieni, semeni tu yuko hapo ndani yenu. Ndiyo maana ya kusema lile neno la imani liko ndani yenu. Hilo neno tulisemalo kila siku, unapolisema neno lile na kurudia, muujiza wako unaenda kutokea katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanamhitaji Roho kuliko zamani? Wangapi wanasema kumbe mchungaji, ninamhitaji Roho kuliko wakati mwingine wowote ule? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kusema hayo yote, naomba nipige hatua nyingine sasa, nizungumzie hasa kichwa cha somo letu. Tambua vipimo vinne vya nguvu za Roho inavyotenda kazi ndani yako. Wapendwa wangu, naenda polepole hapa katika Ezekieli mlango ule wa 47. Huenda ni mara yako ya kwanza kuliona andiko kama hili, lakini leo Roho Mtakatifu anatufundisha. Hebu liangalia andiko hilo kwa mapana na marefu. Angalia Ezekieli mlango wa 47 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Tambua vipimo vinne. Kuna vipimo vinne tunavyo wa Kristo, waumini. Bwana asifiwe. Hapa hatujaja kulala, tumekuja kanisani. Amina. Naomba ukiona unalala simama juu ili haya yasikupite, kwa sababu ni ya muhimu sana kwako kuliko usingizi unaolala. Kuangalia movie unaweza usilale mpaka saa 9 usiku, lakini kusikiliza gospel, maneno mazuri kama haya, unapata usingizi mzito. Hiyo ndo kazi ya roho wa shetani. Roho wa mashetani kazi yake ni kupiga usingizi ndani ya kanisa, watu wasisikilize, ila wapate kulala usingizi. Wapendwa wangu, viko vipimo vinne ndani ya kila Mkristo ambavyo vinafanya kazi. Sasa angalia vipimo hivyo vinne. Angalia Ezekiel mlango ule wa 47 mstari wa kwanza mpaka mstari ule wa 5. Baadaye akanileta tena mpaka lango la nyumba, natazama maji yaliyotoka chini ya kizingiti cha nyumba kwa njia ya mashariki. Umeona njia ya mashariki, ifikirie sana hii njia, nitakwambia baadaye. Maana upande wa mbele wa nyumba ulielekea upande wa mashariki. Anarudia tena, nayo maji yakashuka toka chini upande wa kuume wa nyumba, upande wa kusini wa madhabahu. Ndipo akanileta nje kwa njia lango upande wa kaskazini, akanizungusha kwa njia ya nje mpaka lango la nje kwa njia yake iliyoelekea mashariki. Hilo neno hilo mashariki. Natazama maji yalitoka upande wa kuume, na alipotoka mtu yule mwenye uzi wa kupimia mkononi mwake kwenda mashariki, akapima dhiraa 1000, akanivusha maji yale. Maji yakafika katika viweko vya miguu, yani kwenye unyayo. Panda kidogo kuna viweko vile viwili, kiko upande huu mfupa na upande huu, maji yakafika hapo. Mstari wa 4, kisha akapima dhiraa 1000, akanivusha maji yake, maji yakafika mpaka magotini. Wote tunafahamu magoti yako wapi, yanapanda hapo kama karibu futi 2 kidogo. Kisha akapima dhiraa 1000, akanivusha maji yakafika mpaka viunoni, karibu mita 1 hapo. Kisha akapima dhiraa 1000, yakawa mto nisiyoweza kuvuka, maana maji yamezidi, maji ya kuogelea, mto usiovukika. Bwana Yesu apewe sifa, kanisa la Bwana. Biblia ni mafumbo, lazima umpate Roho Mtakatifu akufafanulie. Haya maji yalitoka upande wa mashariki, ni maji gani? Haya ni mafumbo mazito sana. Twende tuangalie katika Yohana. Biblia inasema hivi katika Yohana mlango wa 7. Oh, nampenda Roho Mtakatifu, nampenda Yesu kwa kunifunulia siri hizi. Yohana 37, Yohana 7:37 mpaka 39. Biblia inasema Yohana 7:37 mpaka 39. Hata siku ya mwisho, siku ile kubwa ya sikukuu, Yesu akasimama akapaza sauti yake akisema, mtu akiona kiu naje kwangu anywe. Aniaminie mimi, Kama vile maandiko yalivyonena. Wapi? Tumeshasoma tayari katika Ezekiel 47. Mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake. 39. Na neno hili alilisema katika habari ya Roho ambaye wale wamwaminio watampokea baadaye, kwa maana Roho alikuwa hajaja kwa sababu Yesu alikuwa hajatukuzwa. Sema amina. Kila mwenye kiu, come on, aje kwangu anywe, chemi chemi ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake. Nampenda Yesu. Hii sikukuu ndio sikukuu ambayo ndugu zake walimkataa, wakasema nenda kwa wanafunzi wako nao wakutazame, wayaone haya mambo unayafanya. Kwa nini unayafanya tu hapa nyumbani kwetu? Unataka uonekane tu hapa nyumbani. Oh, akasema wakati wenu ni sasa. Lakini alipanda baadaye kwa siri. Alipofika kule katika ile sikukuu, ndipo akasema yeyote mwenye kiu na aje kwangu anywe, chemichemi ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake. Piga makofi kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ezekiel ametuambia rahisi sana. Ni rahisi sana kujijua sasa. Baada ya kukunyanyambulia maandiko hayo, niangalie usoni kidogo napokuelewesha wakati huu, maana nataka kumaliza somo langu. Mpendwa, nisikilize kwa makini. Ezekiel aliona ule mto, na ule mto uliotoka upande wa mashariki, aliona ule mto na mtu wa kuyapima akaja akatokea. Nafikiri alikuwa ni malaika, akayapima yale maji, yalifika kwenye kiwiko. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Nasema hivi wapendwa, wako watu wako makanisani, wako wanampenda Yesu, wako watu wako kanisani. Ni vizuri leo ujipime mwenyewe. Ni vizuri leo uchukue ile futi, ile kamba, uipime mwenyewe. Ezekiel anatuonyesha mtu anapima zile futi, anapima zile dhiraa. Alipokuwa anapima, aliona maji yamefika kwenye viwiko. Maana yake, tunapomtumikia Mungu lazima tujue Roho Mtakatifu ndiye anayetenda kazi pamoja nasi kwa kipimo. Kwa kipimo. Kila mmoja ana kipimo katika utumishi wake, katika wokovu wake, katika kumtumikia Mungu. Ni rahisi sasa kujipima wewe mwenyewe nafsi yako. Ndugu yangu msikilizaji wangu unayefuatilia Isaya Kapagi TV, Mungu akubariki sana unapoendelea kusikiliza, lakini Roho anena waziwazi ya kwamba hebu chukua kamba yako ya Roho, hebu pima sasa Roho Mtakatifu ndani yako yuko na wingi kiasi gani? Je, yuko kwenye viwiko vya miguu yako? Ndio, huenda yuko kwenye viwiko vya miguu yako. Kama Roho Mtakatifu yuko kwenye viwiko vya miguu yako, ni hatari sana. Unaweza usiondoke wakati watakatifu wanaondoka. Mwangalie jirani yako, kama nalala hapa sio kitandani, mwambie hapa hatulali lali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nasema hivi, jiangalie nafsi yako, jipime nafsi yako. Roho Mtakatifu kama maji, je, unaye kiasi gani katika wokovu wako, katika Ukristo wako? Huenda yuko kwenye viwiko. Mtu ambaye Roho Mtakatifu yuko kwenye viwiko ni Mkristo ambaye anaenda kanisani, anampenda Yesu, ndio Yesu anampenda, lakini amemwekea mipaka. Amemwekea mipaka Yesu. Hapa sitafanya, hapa nitafanya, hiki sitaenda na wewe Yesu. Kwa habari ya ubatizo wa maji tele, Yesu kaa pembeni. Kwa habari ya kwenda kwenye mikutano ya Injili, nitaenda kusikiliza mahubiri. Kwa habari ya kwenda kusikiliza gospel music, hapa nitaenda. Huyo mtu ana Roho Mtakatifu kwenye viwiko. Mbinguni huwezi kwenda, hawezi kufanya mambo makubwa kwako, hawezi kujidhihirisha kwako. Anatakiwa ajae mpaka juu kwa jina la Yesu. Anatakiwa ajae mpaka juu, mpaka juu sana, uzame ndani yake.
Yeye Yohana anatuambia, anasema yeye Yesu atakapokuja atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Hebu angalia siri hiyo. Tunabatizwa ndani ya maji tele, tunazama wote wazima wazima. Hivyo ndivyo Mkristo anavyotakiwa kuja kuwa. Mkristo anayekwenda mbinguni lazima ujae Roho Mtakatifu mpaka full juu, mpaka ndani ya maji huonekani. Wewe ndio una nafasi ya kwenda mbinguni. Sema amina, sema amina. Wewe ndio una nafasi ya kumshinda shetani. Sema amina, sema amina. Sema amina, sema amina. Kama unashindana na baadhi ya maandiko, kama unashindana na baadhi ya maneno katika neno la Mungu, kama bado humtii Mungu katika viwango vile Mungu anasema, yani neno lake, wewe unaye Roho Mtakatifu katika viwiko vyako. Leo kabla kanisa lijanyakuliwa, unaweza kumjaza katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Wengine Roho Mtakatifu yuko wapi? Wengine Roho Mtakatifu yuko kwenye magoti. Ndiyo, kanisani huyu anaenda na kwenye kwaya anaimba, lakini uasherati hajaacha bado. Anazini na washirika humo humo ndani, wale anaowaongoza. Alafu anajifanya nanena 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 maneno ya kunena kwa Roho, lakini bado ana mamidhaa kwenye midomo yake. Roho Mtakatifu bado yuko kwenye magoti, bado yuko kwenye magoti. Usijidanganye katika nafasi hiyo ukafikiri unyakuo ukija utanyakuliwa. Hapana, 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 hapana. Kwenye magoti haitoshi. Tamani ajaye leo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mtu yeyote ambaye Roho Mtakatifu yuko kwenye magoti ni mtu ana michanganyo mingi sana, ana michanganyo mingi sana. Yesu anampenda, Roho anampenda, kunena anapenda, fellowship anapenda, mikutano anapenda, wakati mwingine anapenda penda sana vitu vya Mungu. Huyo sasa maji kwenye magoti, lakini bado Roho hajakamilishwa. Unatakiwa umkamilishe Roho Mtakatifu. Anapenda penda hata mahubiri kusikiliza, anaweza kununua hata CD za mahubiri, flash za mahubiri. Huyo Roho Mtakatifu yuko kwenye magoti. Kila mwenye kiu aje leo anywe maji. Kila mwenye kiu aje leo anywe maji. Chemichemi ya maji yaliyo hai yatatoka ndani yake. Ngoja niwaambie, chochote katika dunia hii, katika ulimwengu, chochote unachokitaka lazima ugharimike, lazima utoe fedha, lazima jasho likuvuje. Chochote unachokitaka, ukitaka nyumba nzuri lazima jasho likutoke. Ukitaka kitu kizuri lazima jasho likutoke. Ukitaka mke mzuri lazima utoe fedha nyingi kumlipia mahali. Chochote katika dunia hii kinapatikana kwa fedha. Ukitaka uwaziri, ukipata ubunge, ukitaka chochote lazima jasho litoke kwanza, ukitafute kwa nguvu. Sivyo alivyo Roho Mtakatifu. Anasema, oh, mlipewa bure, toeni bure kwa jina la Yesu. Anasema kila mwenye kiu aje anywe. Jipime mwenyewe, Roho Mtakatifu yuko wapi? Yuko kwenye viwiko au yuko kwenye magoti? Wengine Roho Mtakatifu yuko sasa amepanda kidogo, yuko hapa juu sasa kwenye kiuno. Ndiyo kufunga, baadhi ya mifungo unafunga, baadhi mingine unaacha, baadhi ya maombi unaenda, mengine uombe. Umesongwa na shughuli za dunia. Oh, Roho Mtakatifu yuko kwenye kiuno, yuko kwenye kiuno, yuko kwenye kiuno. Ukipata mshahara, zaka wala utoi. Roho Mtakatifu yuko kwenye kiuno. Mwezi huu unatoa, mwezi ujao utoi. Kwa nini? Kwa sababu Roho yuko kwenye kiuno, hujazama ndani yake. Ndiyo, unaweza kufunga kwenye mikesha maombi unaenda, Roho yuko kwenye kiuno, yuko nusu kwa nusu, yuko nusu kwa nusu. Ndiyo, unaweza kufunga, unaweza hata kutoa sadaka na michango mbalimbali, lakini masengenyo hujaacha. Roho yuko kwenye kiuno. Oh, lakini chuki na vinyongo hujaacha. Roho yuko kwenye kiuno. Kuna vitu vidogo vidogo umeviachiwa, umeviachia ndani yako. Hujavunjwa miguu Yesu alipokufa msalabani alikufa moja kwa moja pale msalabani. Wale wahalifu wawili walilazimika maaskari waje kuvunja miguu. Oh, kuvunja miguu manake ni kuiondoa dhambi kabisa iondoke ndani yako. Maji, Roho Mtakatifu yuko kiunoni. Ndio maana una hasira hasira, hujavunjwa miguu. Ndio maana una vinyongo vinyongo na mumeo, una vinyongo vinyongo na mkeo, una kiburiburi fulani hivi, hata ukiombea pepo akitoka unaona ni wewe umetoa pepo. Hata ukihubiri namna hii watu wakibarikiwa unasema vipi somo la leo, vipi mmenielewa eh? Mchungaji wa wiki iliyopita alipokuwa na ubiri si kama mimi, si ndio? Unafikiri ni wewe, kumbe ni maji yako kiunoni. Mungu atusaidie siku ya leo, tunataka tujae kwa jina la Yesu. Tunataka Roho Mtakatifu atujaze, atuzamishe ndani katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema msilewe kwa mvinyo ambamo kuna ufisadi, bali mjazwe, mjazwe, mjazwe Roho, tufunikwe na Roho. Bwana asifiwe, Bwana Yesu asifiwe. Oh, kundi la mwisho, kundi la nne ni wale wote ambao Roho Mtakatifu amejaa, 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 amejaa mpaka juu, wamezama, wako ndani, hata uwaoni, hata watazami kwamba ni yule pale ukamtambua. Ukiwaangalia unamuona Yesu tu anatembea ndani yao kwa jina la Bwana. Wako waliofurika Roho Mtakatifu, hawana neno la kuwakwaza ndani ya mioyo yao. Bwana asifiwe. Hata ukimtukana hawezi kukujibu, hata ukimdharau kwake wao unapoteza muda. Hawana neno la kuwakwaza, ni watu hawana jeuri yoyote. Hao Roho Mtakatifu amefurika mpaka juu. Hata ungewanyima sadaka, hata ungewanyima chakula, hata wangekosa majibu kutoka kwa Mungu kwa haraka, wao wanasema hili tu nililo nalo, asante Yesu. Hawana la kujikwaza, hawasemi leo kuna mvua siendi kanisani. Wamejaa Roho Mtakatifu. Pamoja na mvua watakuwa na nguo mbili, watakuja watahamisha nguo zingine, watavaa nguo za kanisani, wataketi kumsubiri Yesu, wataketi kumsikiliza Roho Mtakatifu. Hao wamejaa Roho Mtakatifu, hao wamefurika Roho Mtakatifu. Roho anakuuliza leo, Roho anakuuliza leo, anasema kila mwenye kiu aje kwangu, aje kwangu, aje kwangu, kila mwenye kiu aje kwangu, chemichemi ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake, itatoka ndani yake. Jihoji mchana wa leo, jihoji usiku wa leo, pale unaposikiliza mahubiri haya, Roho Mtakatifu yuko kiasi gani kwako? Yuko level ipi ndani yako? Vipi amejaa vipi ndani yako? Bado una masengenyo, una masimango, bado hujajua kwamba Yesu anarudi, anakuja kuwanyakua watakatifu. Ngoja nikwambie, Yesu hatanyakua watakatifu. Ngoja nikwambie, Yesu wakati parapanda inalia, Yesu atashuka na malaika kutoka mbinguni, atakaa pale juu mbinguni. Sio yeye atakayelinyakua kanisa. Atakayenyakua kanisa ni Roho Mtakatifu, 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 Roho wa Bwana. Ndio maana Biblia inasema katika Thesalonike wa kwanza mlango wa 5 mstari wa 4, sisi hatuko gizani hata tusiijue siku ya kunyakuliwa kwa kanisa. Maanake nini? Maanake nini? Maanake nini wapendwa? Maanake nini? Nisikilize napomalizia. Maanake ni hii hapa: yeyote aliye na Roho Mtakatifu, ambaye amejaa Roho Mtakatifu, amefurika Roho Mtakatifu, yule nimekwambia Roho ndiye mtendaji, anatuambia mambo yajayo. Atakwambia wiki hii usisafiri mpendwa, maana nakuja kulinyakua kanisa langu. Atakwambia wiki hii mpendwa, hebu kaa kwenye faragha, funga na kuomba, ombea watoto wako, ombea mumeo, ombea nchi yako, ombea watu waende mbinguni. Kwa nini? Anajua unyakuo tayari unakwenda kutokea. Nakwambia mpendwa, hakutakuwa na tashwishi ndani ya moyo. Utajua tu kwamba sasa hii wiki tunaondoka, hii Ndio tunaondoka. Ndio maana anasema kwamba wanaoongozwa na Roho hawana hofu. Haleluya. Hawana la kuwakwaza, hawana la kuwasumbua ndani ya mioyo yao. Ni watu ambao yani wana raha, huwalazimishi kuomba, huwalazimishi kufunga, huwalazimishi kusoma neno, huwalazimishi kwa kusema kwamba eti fanya hivi, nenda kafanye kazi kanisani, eti nenda kahubiri, nenda kanisa la nyumbani. Aliyejaa Roho Mtakatifu anajua hii ni saa yangu ya kuongea na Baba wa mianga, hii ni saa yangu ya kuongea na Roho Mtakatifu. Jipeleleze pale ulipo, jiulize pale ulipo, Roho Mtakatifu yuko kiasi gani pale ulipo? Vuguvugu yeyote atatapikwa, hataingia kwenye kinywa cha Mungu, hataenda kule kwenye mbingu za mbinguni za Mungu. Vuguvugu yeyote, kama una Roho Mtakatifu kwenye viwiko, hunyakuliwi. Ni kama wale wanawali watano wapumbavu, taa zilikuwepo lakini taa zao hazikuwa na mafuta. Walikuwa timu moja, wanaomba pamoja, lakini taa zao zilikuwa hazina mafuta. Na wewe una Roho Mtakatifu kwenye viwiko vya miguu, na wewe una Roho Mtakatifu kwenye magoti, na wewe una Roho Mtakatifu kwenye kiuno. Hautanyakuliwa, hautanyakuliwa, hautanyakuliwa. Ukiona unalazimishwa kufanya mambo ya Mungu, yani mpaka ulazimishwe, toa sadaka, toa sana sadaka, mpaka usukumwe sana, ujue kwamba wewe Roho Mtakatifu yuko nusu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tamani leo, ibada ya leo, tamani maji yajae kwako. Haleluya. Simama juu pale ulipo mpendwa, tamani yajae kwako maji. Ngoja nikwambie, wengi wanapenda kusoma vyuo vikuu, wengi wanapenda kusoma vyuo mbalimbali, wengi wanapenda kusoma siasa, wengi wanapenda kusoma vitu mbalimbali vinavyotuzunguka, lakini wamesahau hili neno, wamesahau Biblia, wamesahau habari za ufalme wa Mungu, wamesahau kusikiliza habari nzuri kama hizi. Hizi ndio habari za uzima milele. Roho Mtakatifu ndiye atakayekupeleka mbinguni milele na milele. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu ndiye anayekuambia usinywe pombe, usivute sigara, usimtukane mtu, usiongee uongo juu ya mtu. Roho Mtakatifu ndiye anayeponya magonjwa yote. Roho Mtakatifu ndiye anayetubariki baraka zote. Roho Mtakatifu ndiye anayetuinua katika udhaifu wetu na umasikini wetu. Nani amejipungua? Amepungua ndani yake, aweke mikono yake mbinguni. Nani anajifahamu? Anasema, Baba yangu na Mungu wangu wa mbinguni, ulimwachia Roho Mtakatifu aje kwetu, lakini mimi nimepungua, yuko kwenye viwiko. Naongea na wewe pale unaposikiliza nyumbani kwako, Roho Mtakatifu yuko katika kiwango gani kwako? Yuko kwenye kipimo gani kwako? Yeah? Anakuuliza yuko kwenye kipimo gani kwako? Jiulize, yuko kiunoni? Jitafakari mwenyewe. Unaweza kufumba macho yako, tafakari mwenyewe. Yesu yuko wapi? Roho Mtakatifu yuko wapi? Yuko wapi kwako? Yuko kwenye viwiko vya miguu yako? Au yuko wapi Roho Mtakatifu? Yuko magotini? Wewe mwenyewe unajijua. Wewe mwenyewe unajijua. Yuko kiunoni? Yuko wapi? Unalazimishwa kusoma Biblia wakati ni wajibu wako. Unalazimishwa kusoma neno, unalazimishwa kusikiliza mahubiri tena na tena wakati ni wajibu wako. Unalazimishwa kutoa sadaka wakati unajua unapotoa sadaka unaujenga ufalme wa Mungu mbinguni. Jengo lako linajengwa mbinguni. Utakapofika mbinguni utakuta jengo lako limeisha. Ndio anasema kazi hizi zote huzitenda Roho Mtakatifu. Wakorintho wa kwanza mlango wa 12 mstari wa 31 anasema hivi, takeni sana karama zilizokuu. Maana yake nini? Takeni sana zawadi ya Roho Mtakatifu. Takeni sana zawadi ya Roho Mtakatifu. Takeni sana, bisha, bisha, omba, bisha, omba, gonga, omba. Mwambie Roho Mtakatifu, mwambie Roho Mtakatifu, nataka unifungulie, unifungulie. Mungu Baba ameniambia kila kitu, amenipa baraka zote, amenipa kwa kupitia mwanawe Yesu. Miujiza yote amenipa kupitia mwanawe Yesu. Wewe muumbaji, wewe kila kitu kwako kiko kwako. Wao wangapi tumemwelewa Roho Mtakatifu leo? Kama umemwelewa Roho Mtakatifu leo, umegundua yuko kwenye kiuno, unaweza kulitubu dhambi kabisa, lakini bado mambo yanakusumbua.
Yuko kwenye kiuno hapo, yuko kwenye kiuno hapo, yuko kwenye kiuno hapo. Dhambi unaipenda, yuko kwenye kiuno hapo, dhambi unaipenda, yuko kwenye kiuno hapo. Isaya 44 mstari wa 3. Kwa maana nitamimina maji juu yake aliye na kiu. Naomba wewe unayesikiliza sema maneno haya. Kwa maana, hiyo sio sauti ya mtu ambaye anataka Roho Mtakatifu ajae ndani yako. Acha midhaa. Kwa maana nitamimina maji juu yake aliye na kiu, na vijito vya maji juu ya mahali pakavu. Nitamwaga roho yangu juu ya wazao wako na baraka juu yao. Haleluya. Nitawaongoza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nani mwenye kiu leo? Nani mwenye kiu leo? Ni rahisi sana. Ni rahisi, fumba macho mbele za Bwana pale unaposikiliza mahubiri haya. Ni rahisi sana. Ni rahisi sana. Jiangalie mwenyewe mwenendo wako na maisha yako. Wewe ni mshirika wa Roho Mtakatifu. Roho ni rafiki yako. Kwa namna ipi? Kwa namna gani? Amejaa, amejaa kwako. Waliojaa Roho, waliojaa Roho hawalazimishwi, hawalazimishwi kumtumikia Mungu. Waliojaa Roho hawalazimishwi kuomba, kusoma neno, hawalazimishwi utakatifu. Waliojaa Roho, waliojaa Roho, maisha yao, maisha yao utawatambua, utawatambua. Kila mtu anasema huyu ameokoka, huyu ameokoka. Ni mnyenyekevu mbele za watu, ni mnyenyekevu mbele za watu, halipi jino kwa jino. Yes, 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 yes. Yangalie maji, yangalie maji, yangalie maji kwako, yako wapi? Yako wapi mwanaume, mwanaume, mwanaume? Maji yako wapi mtumishi? Mtumishi wa Mungu, Roho Mtakatifu yuko kiasi gani?